Watazamaji na wasikilizaji wote, siku ya leo natamani kushare nanyi jambo fulani ambao ninaamini litakuwa la muhimu sana, litatusaidia katika kujifunza Biblia. Leo natamani kushare nanyi vitu viwili kama sio vitatu. Ifuatana nami kwa makosa mengi ambao wanayafanya watu katika kusoma Biblia na hivyo kufanya kuleta kuwa na tafsiri mbaya ama tafsiri zisizo sahihi ambazo zinaweza kuwapelekea watu kufanya maamuzi ambayo hayakuwa mapenzi ya Mungu. Na tunafahamu kutokana na tafsiri za Biblia ndio maana tumekuwa na makundi mbalimbali ya makanisa, ni kwa sababu tu ya namna ambavyo ni tafsiri Biblia. Lakini uhalisia ni kuwa Biblia haina maana nyingi. Kila neno la Mungu lina maana moja. Lakini ni namna gani unalitumia au ni kwa njia ipi ama approach ipi unaitumia katika kufikia maana ya lile neno katika Biblia, ndiyo inaweza kupelekea kupata majibu sahihi ama yasiyo majibu sahihi. Biblia sio ngumu kwamba mtu anaweza akasema Biblia wabaki nayo tu wasomi waliosoma theolojia na elimu nyinginezo za kidini, lakini almost mara nyingi inayotumika ni theology, ili mtu basi ndiye aweze kuitafsiri awe na elimu hiyo, either degree, diploma na kuendelea mbele masters na doctorate. Sawa, lakini Biblia haikuandikwa kwa ajili ya wasomi, ni kujua tu kanuni rahisi ambazo ukizitumia unaweza kupata maana ya kila neno. Japo kuna vitu vinaweza vikakupa challenge kidogo, lakini utaielewa kwa asilimia kubwa sana. Uhitaji elimu kubwa sana kuelewa Biblia. Na hivyo sasa tujaribu kuangalia kitu kimoja ambacho ninaamini kinaweza kuwasaidia. Niweke hapa mic ili kuweza kusikika vizuri. Tujaribu kuangalia kitu kimoja ambacho naamini kinaweza kuwasaidia wengi. Tufahamu kuwa Biblia imepita katika vita mbalimbali, na kuna wakati ambako watu walizuiliwa kusoma Biblia hasa na kanisa Katoliki. Na kwa sababu iliyotolewa tunabidi tuikubali, japo inaweza kuwa na vitu vingi nyuma yake, lakini lilifikia wakati ambao kanisa lilizuia watu kusoma Biblia wenyewe na kuachia hiyo kazi mapadri wasomi ambao wamesoma theolojia na falsafa kuweza kutafsiri, kwa maana waliona kama watu wanaweza wakapotosha, kwamba inahitaji mtu ambaye amesoma sana kuweza kuelewa na nini. Okay, mwisho wa siku ikapotea katika macho ya watu, wakabaki kusikiliza kile anachosema padri. Father akisema hivi, hicho ndicho sahihi, akifanya hivi, kwa hiyo watu wakawa wanaenda. Ikafika wakati watu wachache ndio wakaweza kuwa wanashtuka, wanaitafuta Biblia, wanapoipata ndio tukawa tunapata mapinduzi na mageuzi, wengine wanasema matengenezo, kwa sababu ya Biblia kufichwa kwenye macho ya watu. Lakini tunabidi tuelewe kama Biblia mtu yeyote anaweza kuelewa. Lengo langu sio kuzungumza kwenye kile ambacho kanisa lilifanya, bali ni kuzungumza makosa ambayo tunaweza kuyaepuka tunapojifunza Biblia wenyewe. Na haya makosa tukishaepuka yatatupatia nafasi nzuri ya kusoma Biblia na kuielewa na kujua naweza kufanya nini. Kosa la kwanza ambalo watu wengi wanalifanya katika kujifunza Biblia ni kwenda kuisoma Biblia kwa mtazamo au kwa nasema mtazamo, kwa uelewa wako, kwa vile ulivyo. Kwa hiyo unakwenda kuisoma ukiwa na jicho la jambo fulani unalolifahamu. Kwa hiyo unakwenda na naweza kusema pre-understanding ya kwamba ninafahamu nini kuhusu hiki kitu, alafu nakwenda kusoma wakati huo na kitu ninachokifahamu. Mfano, nataka nitolee mfano kitu kimoja rahisi sana ambacho naomba tu kitafsiri vizuri. Tuchukulie mtu ambaye ana msimamo wa amri 10 na tashumu ni msabato, si ndio? Mnielewe vizuri kwenye hili. Anapokwenda akasoma neno sheria yako Bwana naipenda, kila anachokifikiria haraka, kwa sababu hasa mtu mwenye mtazamo huo, simaanishi wote ambao wana Sabato wana huo mtazamo, lakini nachukulia mtu mmoja ambaye ana huo mtazamo afu kaushikilia sana na kwenda kusoma wakati huo anaelewa maisha ni amri 10 na kila kitu ni amri 10 na sababu muhimu ni amri ya 4, si ndio? Anapokwenda kusoma mara nyingi utakuta mtu anasoma akikuta neno sheria yako, yani kinachokuja haraka kwenye akili yake ni hizo amri, si ndio? Amri 10, unaona? Yani anapokuta sheria anaweka hicho.
Si ndio? Adamu alishika sheria, na Ibrahim alishika sheria zangu na hukumu zangu. Ukimuuliza mtu anakwenda hapo hapo, si ndio? Kwa na vitu vingine kama hivi. Au mtu ambaye ana mtazamo wa mfumo dume wanaita, si ndio? Mtazamo kama mwanamke hana sehemu yoyote, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo yeye ni abidi awe mtii. Alafu anapokuja akasoma, yani yeye ni kama kitu, si ndio? Sio kama mtu. Kuna watu ambao wanatazama mwanamke ni kama kitu. Sasa anapokwenda kusoma Biblia afa akuta fungu inayosema wanawake wanyamaze kanisani, yeye anatafsiri moja kwa moja, yani wakifika kanisani wa keep quiet, hawana nafasi ya kuongea chochote. Ni tofauti na mtu ambaye atakuwa na mtazamo tofauti, ambaye yeye ataanza kutafuta hivi alimaanisha nini kunyamaza. Wanyamaze kwamba asiongee kabisa. Kwa hiyo mtu mwenye mtazamo tofauti atakuwa na nafasi ya kuchimba chini kujua huyu mtu alimaanisha nini. Lakini mwenye mfumo fulani, yani mwenye uelewa fulani, anapeleka majibu moja kwa moja. Kwa hiyo ninachoweza kusema, unapokwenda kusoma Biblia, huwezi ukapinga kuwa na mtazamo fulani. Yaani kila mtu lazima atakuwa na mtazamo wake anapokwenda kusoma Biblia. Lakini jitahidi sana huo mtazamo ulionao usikuongoze katika kufasiri Biblia au kutafsiri, kupata maana ya maneno hayo yaliyoandikwa kwa watu. Kwa ni jambo la kwanza na ni kosa la kwanza ambalo wengi wanalifanya, ambalo limepelekea mtu anasoma Biblia kwa sababu ni Mpentekoste, yeye anaposoma kunena kwa lugha, kwa sababu amezoea kunena kwa lugha, basi yeye anatafsiri moja kwa moja ile kunena kwa lugha kwake. Kwa mwisho wa siku apate nafasi ya Roho Mtakatifu kumsaidia kuelewa kwamba hiki unachotakiwa kujifunza ni hiki na hiki na hiki. Kwa mtu akifika sehemu anena tafsiri vile alivyo, sio vile neno la Mungu linavyobaki. Ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo na Masadukayo, hasa alikuwa Masadukayo waliomfuata wakimuuliza habari ya ufufuo, akamwambia nyinyi mwapotea kwa sababu nini? Hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa nini hawakujua? Walikuwa navyo lakini hawakuelewa. Yaani walisoma maandiko lakini hawakuyaelewa kwa vile ambavyo Mungu alitaka yaelewe. Na ndiyo changamoto kubwa ambayo inawakuta Wakristo wengi wa leo. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kuepuka ambayo ni kosa ni kutokutafuta kujua lengo la mwandishi. Ni wengi anaposoma anatafuta moja kwa moja kuelewa kimeandikwa nini, alafu ndicho anachokwenda kukiapply. Yaani anaposoma imeandikwa hivi, anakwenda moja kwa moja bila kutafuta lengo la nini la mwandishi, kwamba hivi mwandishi alitaka watu wajifunze nini, si ndio? Mfano ukisoma kitabu cha Wafalme, Mfalme Suleimani alioa wanawake 1000, si ndio? Alikuwa wanawake 700 na masuria, si ndio? Maconcubines. Masuria tunaweza kusema kama makahaba, sio makahaba by the way, ni kama michepuko tuite hivyo, si ndio? Alikuwa hawa walikuwa 300, kwa kujumlisha ni 1000. Sasa tafsiri inavyokuja, mtu mmoja akasema naona kuwa wanawake wengi Suleimani walimgeuza moyo, shida ni wanawake wengi. Lakini ukienda kusoma lengo la mwandishi hakutaka kuonyesha kabisa. Ukisoma ile sura nzima kwa utulivu utagundua lengo la mwandishi halikuwa kuwa Suleimani alioa wanawake wengi, shida ilikuwa alioa wasioamini. Ndicho kitu ambacho kipo kwenye maandiko matakatifu. Kwa unapokuwa unasoma Biblia, tafuta kuelewa lengo la mwandishi alitaka uelewe nini. Na wakati mwingine mfano kuna hivi visa, si ndio? Samsoni akafanya hivi, Debora akafanya hivi, Baraka akafanya hivi. Hizi visa vya Agano la Kale vingi. Kwa hiyo mtu anaposoma kitu anasema okay, nichukulie mfano. Nitoe mfano mwepesi tu ambao na mimi naweza ukakusaidia kuelewa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, bila shaka sura ya 17 inazungumzia habari ya Elia, si ndio? Akaenda kwenye kijito Kerith, alafu akapewa maji, akawa analetewa nyama na nini? Nyama na anakunywa maji, alikuwa analetewa na kunguru, si ndio? Sasa tunaweza akasema unaona hiki ndio chakula kizuri. Kwa sababu naona maji na nyama, si ndio? Au mkate, si ndio? Na alivyokuwa anamkimbia Yezebeli, akafika mahali malaika akamletea maji, si ndio? Na alikuwa maji na mkate. Sema sasa wanaoandaliwa kwenda mbinguni inabidi sasa wanywe wale nafaka tu na maji. Kwa nini? Elia kabla ya kupahishwa aliletewa malaika na hiki kitu. Lakini ukiangalia ni fact, mtu anaposoma atagundua kile kitu ambacho mtu ametafsiri sio sahihi. Naona?
Lakini lengo la mwandishi alikuwa hilo kwamba ni mabadiliko la chakula. Yeye alikuwa anaelezea Mungu anavyoweza kuingilia kati na kuwasaidia watu wake katika wakati fulani, na Mungu alivyo mwenye rehema. Unaona? Kwa hiyo kutokutafuta lengo la mwandishi kutakufanya uitafsiri Biblia vibaya, ambao sasa ni tatizo. Kwa hiyo ni wasii watu wa Mungu, unapoamua kusoma Biblia kuna baadhi ya vitu vya kuepuka. Na nimetaja makosa nadhani mawili ambayo hayo ukijitahidi yatakusaidia. Ngoja niongezee kitu kingine ambacho naamini kinaweza kukusaidia unapokuwa unasoma Biblia ili kutokupata tafsiri mbaya. Ni kusoma mstari mmoja alafu kajenga fundisho. Yaani mtu anasoma mstari mmoja alafu anajenga fundisho. Ni makosa, si ndio? Yaani uko umesoma hili fungu linasema hivi, then hapo hapo wewe unajenga fundisho. Yaani inakuwa ndio fundisho lako. Yesu alipofika pale akamtemea mtu mate, basi alitengeneza fundisho. Hey, mate ya Yesu alikuwa na nini? Mate, nenda kwa Yesu katemewe mate. Unaona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, nenda kwa Yesu katemewe mate, sijui nini. Lakini lengo la fundisho lile lilikuwa ni nini? Unaona? Ni kupata ile mwanamke aliyegusa vazi. Si ndio? Najua mtu akatoa fundisho pale na akatoa kabisa, akajenga kanisa kutokea pale. Na watu wenye sisi ni watu wa maji, sisi ni watu wa nini. Lakini actually lazima tutafute kuelewa Biblia katika upana wake. Na tukifanya hivi tutaepuka makosa mengi. Na sasa unaweza ukazingatia vitu gani? Actually nadhani nimeshaeleza. Kutokana na yale makosa, maana fanya kinyume chake ndio kitu sahihi. Soma kisa kukielewa vizuri, tafuta lengo la mwandishi, epuka kutumia mitazamo yako mwenyewe binafsi kutafsiri Biblia. Itakusaidia. Usisome mstari mmoja na kujenga fundisho. Soma taratibu. Usipoelewa sio mbaya, utaelewa siku nyingine. Na mimi inaeleweka, si ndio? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo mtu anaweza akamsaidia kusoma Biblia. Lakini kitu kingine nyongeza ambacho anaweza kukusaidia ni kusoma Biblia kwa maombi, kwa sababu unahitaji Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 11, 12, 13, 14 anazungumzia habari ya mtu wa rohoni na jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Lakini anasema mambo ya rohoni hutambulika kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Kwa hiyo kwa sababu ni Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akishirikiana na wanadamu, lazima ujue ya kuwa unahitaji pia pati ya Roho Mtakatifu. Una pati ya ubinadamu ambao una sehemu ya ubinadamu ambao ni reasoning, unaweza ukaitumia ukapata majibu, si ndio? Lakini haikuondolei ya kwamba unahitaji Roho Mtakatifu, na ndio pati kubwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anamuongoza yule mtu kuandika. Na mara nyingi sio kila kitu ambacho wale manabii waliandika walikielewa. Vingine hawakuvielewa kabisa. Sisi ndo tunakuja kuvielewa. Mfano kama unabii, kuna vingine Danieli hakuelezewa kabisa, si ndio? Sisi ndo tunakuja leo kuunganisha dots na kuelewa nini kinachotokea. Kwa hiyo niweze kusia kuwa tunahitaji hekima zaidi kuepuka haya makosa na mambo muhimu ya kuzingatia. Basi nikumbushe kuwa unapotazama, ukisubscribe itakuwa best, si ndio? Na pia ukishare na marafiki itakuwa vizuri pia, kwamba watapata kujua mambo ya muhimu ya kuzingatia pale wanapojifunza nini? Biblia. Na ni kitabu ambacho kinaeleweka, kimesheheni vitu vizuri sana ukikitumia kwa uzuri na kwa usahihi, kuepuka makosa ambayo yanaweza kugharimu, lakini pia kagharimu hata familia yako, maana kuna watu wamehamia porini sio wamesoma nini. Sitaki kusema vibaya kuhusu hilo na naomba usilikoti nilishia hapo hapo, lakini Mungu akusaidie kuelewa Biblia na kuitumia vizuri, itakusaidia sana. Basi Mungu akutie nguvu unapoisoma Biblia yako mwenyewe na kuielewa. Unaweza kuielewa. Ni katika jina la Yesu. Amina.